Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niliwaambia wiki iliyopita message za sijui baby, sijui sweetheart, zingine ni genuine tu kwamba ni marafiki tu uko kazini na nini na nini, lakini zinaharibu mahusiano. Mwambie hizi message mimi kwangu hapana, mme wangu haelewi, hata kama ni mfanyakazi mwenzangu, lakini mme wangu haelewi kwa nini niitwe baby, niitwe sijui sweetheart. Niliwaambia kuna rafiki yangu moja, mke wake alimwashia sana kwa sababu aliitwa tu sweetheart. Na unajua huko makazini kuna mambo mengi na watu sio lazima wamaanishe, lakini wakati mwingine ibilisi anapitia hapo hapo. Kwa hiyo mwanamke alivyoiona akasema, hey, huyu nani anakuita? Akamwambia bwana, haya ni mambo ya kazini tu. Yaani kukawa na ugomvi. Haikupita hata wiki, simu ya yule dada, mume wake anapekua akaona ameandikwa sweet a baby. Akaambia, aha, mimi niambiwa sweetheart, utaniambia huyu aliyokuita baby ni nani? Oh baba, ni kazini tu. Akamwambia, aha, mbona mimi haukuelewa ilipokuwa kazini? Wewe leo umeitwa baby. Afadhali hata ya sweetheart kuliko baby. Basi kukawa ni mtafaruku, unajua. Kukawa ni mtafaruku. Kwa hiyo Waswahili unasema kwa mwali kukiliwa na kwa kungwi lazima kuliwe, si ndio? Maana yake kama kwako ni lazima ujue pia. Usifikirie tu kwa mwenzako tu, na kwako vile. Kwa hiyo nikawa nasema kwamba ili kuleta afya kwenye mahusiano ni yani ni kuambia kabisa message za wewe, tuma tu message ya kawaida ambayo haina utata kiasi kwamba mtu akisoma hana mashaka yoyote. Hana mashaka yoyote. Kwa hiyo hata ikiingia message uko wapi, yani unamwambia tu hebu fungua mama, angalia huyo aliyotuma message ni nani. Yaani huna pressure. Hebu fungua mume wangu, angalia huyo anatuma message ni nani. Hebu mjibu hivi na hivi na hivi. Huna wasiwasi. Huna wasiwasi. Lakini hivi vilongalonga hivi shetani amevitumia vibaya sana kuvuruga mahusiano. Na kwa nini? Kwa sababu watu tumetaka simu zitutawale, sisi tukashindwa kuzitawala simu. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo nitie msisitizo hapo kwamba dhambi iliondoa kibali cha Kaini kwenye moyo wa Mungu. Anamwambia ukitenda vyema hutapata kibali. Dhambi iko mlangoni, inakuotea, inakutamani, lakini inapaswa uishinde. Dhambi inataka kukuondolea kibali machoni pa mmeo. Dhambi inataka kukuondolea kibali machoni pa mkeo. Dhambi inataka kukuondolea kibali. Na kibali kikishaondoka, kukirejesha, utafanya kazi sana. Lakini anasema unapaswa kuishinda. Hakuna kushindwa. Anasema, oh, sisi vijana sijui na nini. Neno la Mungu linasema hivi, dhambi unapaswa kuishinda kwa sababu ya nguvu ya Mungu, sio kwa sababu yako wewe mwenyewe, kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Kama huombi, kama hufungi, kama mimi nakwambia utakuwa kijana wa mwilini tu. Appetite zako hutaweza kuzicontrol. Lakini lazima ujue kufunga. Biblia inasema hamjapambana na dhambi kiasi kwamba cha kumwaga damu. Manake Biblia kwenye Waebrania, manake anasema hivi, swala la kupambana na dhambi ikibidi mpaka tufike mahali tumwage damu, ikibidi. Anasema hamjapambana nayo mpaka kumwaga damu. Manake kuna uwezekano wa kupambana na dhambi mpaka katika level ya kumwaga damu ili isitutawale. Sasa kama kuna mdudu anayeharibu mahusiano kupitia dhambi ni shetani. Nashukuru hapa watu walisema mama mkwe, sijui nani, swali langu lile la kwanza kabisa, sijui. Lakini nataka kusema hivi, nikujengee pointi kwamba yoyote au chochote kinaweza kuwa hatarishi kwenye mahusiano yako. Mwanamke yeyote asiye mke wako anaweza kuwa hatarishi kwenye maisha, kwenye mahusiano yako. Mwanaume yoyote asiye mumeo anaweza kuwa. Sasa sisemi tukimbiane, lakini nachosema hivi, Tunazungumza out of experience kwamba mwanaume yoyote hata awe na Mungu kiasi gani anaweza akawa hatarishi. Yaani hiyo lazima uliweke tu kwenye ufahamu wako, na nitakueleza kwa nini. Na mwanamke yoyote hata angekuwa na Mungu kiasi gani anaweza kuwa hatarishi. Alafu ndio inakuja baba mkwe, sijui mama mkwe, sijui nani, kwa sababu hii ya msingi, kwa sababu anayekaa nyuma ya huyu mwanaume au mwanamke sio yeye, yuko shetani. Sasa unaweza ukamuona kwamba yuko na nguvu za Mungu, anautafuta uso wa Mungu. Huwezi kujua ni saa gani alitoa nafasi kwa Ibilisi. Huwezi kujua. Ndio maana nakwambia anybody can be a potential. Anybody. Huwezi kujua. Kwa hiyo usalama wako unao wewe mwenyewe basi. Basi. Usalama wako unao wewe mwenyewe katika kujitawala wewe mwenyewe. Kwani nikufikirishe tu, ni wasichana wangapi wameharibiwa maisha yao na watumishi wa Mungu? Au nyinyi wenzangu ni watakatifu sana huwa hamsikiagi haya? Maana unaweza sasa hii tuambiane ukweli, ni wasichana wangapi wamekuwa waaminifu katika Mungu lakini wakapata watumishi? Na unajua watumishi tunavyopewa ile heshima ambayo Mungu ametupa na watu wanayotupa, lakini ukapitiwa na shetani ukaitumia vibaya. Hakuna msichana anayekataa. Anaona tena nimepata favor ya kutembea na mtumishi, anaona kama ni baraka fulani. Nilikuwa nimesoma kwenye gazeti moja, kuna sijui nabii gani kule aliwapa wanawake sijui 20 na ngapi mimba, wote wamepigwa picha ni vitumbo namna hii, vitumbo na unashangaa hawa ni Wakristo wa design gani hawa? Ni Wakristo. Wewe mpaka kweli unatongozwa na mtumishi wa Mungu bado unakubali? Yaani wewe ni Mkristo, wewe ndio tatizo wewe. Umeshindwa kujitawala, umeshindwa kujicontrol. Ni tatizo kubwa. Of all the people, man of God. Why? Nampenda Yusufu sana. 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 Akasema nitamtendaje Mungu wangu? Yaani Mungu ndio kitu cha kwanza. Mungu wangu. Dhambi kubwa namna hii. Mimi nina uwezo wa kujitawala. Yusufu akajicontrol mwenyewe appetite zake na mambo kama hayo. Sasa watu wengi katika mahusiano wameishi kama vile shetani hayupo. Kama vile mchezo mdogo au mfano mdogo, swali dogo nililowauliza, hakuna aliyemtaja shetani, hatukumuona. Tuliwaona mama wakwe, tuliwaona mawifi, tuliwaona sijui marafiki, lakini hatukumuona shetani. Na ndivyo ilivyo. Tunaingia kwenye mahusiano, tunaishi kwenye mahusiano kama vile shetani haexist, hayupo. Matokeo yake shetani akisababisha mtikisiko kidogo katika mahusiano, tunaanza kutafuta mchawi. Unamwangalia mumeo au unamwangalia mkeo au unamwangalia mama mkwe au unamwangalia nani, bila kujua nyuma ya huyo mama mkwe, nyuma ya huyo rafiki, nyuma ya huyo yuko nani. Kwa sababu shetani hawezi kufanya kazi mahali popote. Naomba uchukue hii tena kwa makini sana. Shetani hawezi kufanya kazi mahali popote mpaka amepata mwili wa kufanyia kazi. Na Mungu kwa sababu ni roho hawezi kufanya kazi mahali popote isipokuwa amepata mwili wa kufanyia kazi. Mimi leo ningegoma leo mwili wangu nikaambia huu mwili hautoki hapa, Mungu asingekuwa anazungumza na ninyi asubuhi ya leo kabisa. Na ndio maana Yesu anasema mwili ulinifanyia tayari, maana yeye alikuwa katika roho. Mwanzo wa Yesu haujaanzia pale alipozaliwa na Bikira Mariamu, alishakuweko hapo mwanzo, kulikuwako na neno na alishakuweko tangu.
Kwa hiyo anasema mwili ulinifanyia tayari, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako e Bwana. Haleluya. Ndio maana kijana, lazima utunze mwili wako sana. Ukishapigwa na magonjwa huo, mwili hawezi kukutumia wewe. Mungu hawezi kukutumia wewe kwa sababu mwili hauwezi kutoka pale. Na ndio maana shetani hawezi kufanya kazi mpaka aingize mapepo yake kwa watu. Ndio maana pepo lazima liingie ndani ya mtu ili liweze kwenda kuleta fitina. Roho ya uchonganishi lazima ipite kwa mtu. Haiwezi ikashuka yenyewe tu hivi ikaja. Lazima itafute mahali. Na ndio maana shetani asipopita kwa mmeo atapita kwa mkeo. Asipopita kwa mkeo atapita kwa mama mkwe. Asipopita kwa mama mkwe atapita kwa wifi. Asipopita kwa wifi atapita kwa rafiki. Yaani lazima apate mwili wa kumbeba na kuja kuharibu. Lakini tumewaona hao tukamwacha the source ambaye ni Ibilisi mwenyewe. Yeye anachofanya anataka tu mtu awe tayari, anatumbukiza, ambia nenda kachonganishe pa. Linatengenezwa liroho la zinaa, linatupiwa kwa mmeo. Maana anajua kabisa kwamba zinaa itakayotendeka kupitia mume wako hutakaa uvumilie kamwe, na kwa sababu hiyo ndoa itavunjika. Tulikuwa tunamwombea dada mmoja, mapepo anasema tumetia roho ya zinaa kwa mumewe. Kwa nini huyu wenzake wote kwenye ukoo wao ndoa zao zimeshavunjika siku nyingi, yeye mpaka leo bado yuko kwenye ndoa? Haiwezekani. Na ile familia ilikuwa inapitia kipindi kigumu kwa sababu baba alikuwa ni mwenye pepo la zinaa hujawahi kuona. Hakuna sketi au gauni itakayopita mbele yake ikapita salama. Haipo. Haipo. Asante sana. Haipo. Haipo. Kwa nini? Ni pepo la ajabu. Ni pepo la ajabu. Ni roho limewekwa kule ndani. Au anaweka lipepo la hasira. Kuna kuwa na hasira zile, yani za kishetani hasa. Kwa hiyo utakuja tu mtu utambwatukia maneno vibaya, utafanya hivi ili tu yale maneno yamuumize, alafu mvurugane. Kwa hiyo usipokuwa rohoni, mahusiano hayapo. Mahusiano hayapo. Lakini ukikaa rohoni, saa mtu anabwatuka huku ndani unashuhudiwa kabisa kwamba hapa tayari mwenzako ameshatoa nafasi ya kutumiwa na adui. Kwa hiyo chukua low profile. Lazima jipange vizuri. Ukilipuka tu na wewe, mahusiano hayapo. Kwa hiyo saa hiyo wewe unakuwa kama Yesu, unachukua hali ya mtumwa, unajifanya mnyenyekevu, unarudi chini ili uweze kupata ushindi. Vinginevyo mahusiano hayapo. Sasa anaweza kama hivyo ndio mke wako amefanya hivyo, shetani akamwambia, yani wewe mwanaume mzima unafanywa hivyo na mwanamke, unasema nitaonyesha sasa. Na ukishaonyesha sasa hakuna mahusiano. Na niliwaambia kwamba kwenye ndoa huwa hatutafuti mshindi. Ukiwa na attitude ya kutafuta kushinda kwenye ndoa, yani wewe ulishashindwa kwenye hayo mahusiano. Kwenye ndoa tunatafuta compromise. Wakati mwingine lazima uwe mjinga ili ndoa iendelee. Ukijifanya una akili kila wakati, mahusiano hayawezi kwenda hivyo. Wakati mwingine lazima ujifanye mjinga kama mama au ujifanye mjinga kama baba. Lakini ukiwa na akili zako timamu, I'm telling you, huwezi. Kwa sababu mahali ambapo hapavumiliki, wewe ndio unavumilia. Dunia itakwambia wewe ni mjinga sana. Lakini kimungu umescore kabisa. Kimungu umescore. Ndio maana mahusiano mengi yanavunjika kwa rate ambayo hujawahi kuona, kwa sababu watu hatuko rohoni, hatuko na Mungu vizuri, na Ibilisi anaamua kupita kwa mmoja. Ukishamuona mwenzako na usipomuona adui aliyemtumia mwenzako, wala huna haja ya kuingia kwenye maombi.
Wewe utapigana na huyo huyo mkeo au mumeo mpaka mnatoana ngeo, alafu mwenyewe kakaa pembeni na waangalia, anawaangalia mnavyopigana. Ndoa ikishapasuka, mmeshaondoka, mihemuko imekwisha huko, ndio unasema lakini mume wangu nilikuwa nampenda. Sijui shetani gani alitupitia. Sijui ndio kashapita hiyo. Upepo wake shetani akiupitisha ni kama ile tsunami, unaacha tu majengo yamebomoka hivi, magofu magofu. Yaani unatazama mji huu ulikuwa mzuri kweli. Ndoa haipo tena. Kwa hiyo nasema hivi, miongoni mwa vijana waliopata neema, nyinyi ni wamojawapo. Ninawaambia haya mambo mkashindwa wenyewe kuyaweka kwenye maisha yenu. Lakini ninawaambia kama kuna watu ambao wakianzisha mahusiano wanaweza kuwa na mahusiano bora, ni ninyi kama mtayatendea kazi haya. Kwa sababu saa ambayo mwenzako amepanda juu, unaambia mume wangu, kwani ni nini? Ni kitu hiki kidogo tu au kuna kitu kingine? Kwa nini mbona umekuja juu? Hebu tulia basi tuzungumze. Tayari unashusha nini pressure? Unahitaji Mungu kuwa na moyo na lugha kama ya namna hii. Lakini vinginevyo unasema ananibabaisha nini bwana? Kwanza kwetu sisi ni matajiri, tumetoka nimeacha kila kitu. Unanibabaisha nini? Kila siku unaniambia nini? Kwetu mimi sijaua bwana. Sawa hujaua. Lakini hakuna anayeweza kukava nafasi ya mmeo kule kwenu, wala hakuna anayeweza kushika nafasi ya mke wako au ya mme wako kule kwenu. Hayupo. Awe mamako awe babako, watakupa kila kitu, lakini nafasi ya mume ni ya mume na nafasi ya mke ni ya mke.